Karibu sana mtazamaji wa Chakusaga TV. Mimi nikukumbushe tu kama bado hujagusa neno subscribe, gusa hapo ili uweze kuwa mwanafamilia wetu. Mimi naitwa Yashkim, lakini leo naona unashangaa sana, vipi bwana, mbona kuna sura ngeni? Kama kawaida yetu bwana Chakusaga TV, leo tuko na kampuni yetu inaitwa Koreg Company Limited. Wao ni mabingwa, ni wajenzi, watatuambia wao wenyewe wanashughulika na kitu gani haswa, lakini mazingira kama unavyoweza kuona nyuma yangu hapa, mazingira ya ujenzi yanaendelea, na kulia kwangu niko na mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Poa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Steven Joel.
Wewe ni nani?
Mimi ni site engineer.
Site engineer. Okay, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Baraka Kiarata John.
Ni nani hapa?
Ni engineer.
Ni engineer. Niko na maengineer wangu ambao tunaenda kuzungukia hii site leo, tunaenda kukuonesha ni kwa jinsi gani Koreg Company Limited inafanya kazi yao, au sio bwana? Okay, niko na mwenyeji wangu kwa mbele hapo, mimi niko zangu hapa katikati, lakini nyuma yuko engineer ambaye tunaenda kuangalia ni kwa jinsi gani mafundi wetu wanafanya kazi zao. Lakini pia nikwambie tu Koreg Company Limited ndo kampuni ambayo ina mafundi ambao wanatengeneza majengo makali kama hivi unavyoweza kuona, nyumba za kawaida, magorofa, masuala ya michoro ya ramani, na hapo kama unavyoweza kuona mafundi wetu wanaendelea na ujenzi wao. Niko na mwenyeji wangu, lakini pia niko na engineer. Nianze na engineer wangu. Hiki kitu ambacho kinaendelea hapa, kwanza tuambie kiufupi sana, college nyinyi mnajishughulisha na kazi gani?
College tunajishughulisha na ujenzi kuanzia uchoraji ramani mpaka finishing zote tunafanya.
Kwa hiyo mteja anapokuja mnaenda naye katika eneo lake ambalo anataka kujenga nyumba yake au inakuwaje?
Mteja akifika, kabla kuongea chochote lazima tufike site kwake ambako kunatakiwa kufanyiwa kazi, tuweze kuchukua vipimo kwa ajili ya kuandaa mchoro, na baada ya hapo ndo tukae chini kujua tunajengaje.
Mara nyingi huwa anakujaga na ramani yake au nyinyi mnamchongea hiyo ramani?
Ramani tunatengeneza wenyewe na ramani za kisasa. Kiufupi, sidhani kama hata akija na ramani yake tutamshauri kama pa kurekebisha papo, tutamshauri, tutarekebisha na baadaye kazi itaendelea. Lakini mara nyingi huwa tunachora wenyewe ramani.
Kwa hiyo site hii ujenzi unaoendelea hapa ni wa nyumba au ghorofa?
Ni ghorofa, nyumba ya kawaida ya kuishi.
Ndio ambayo inaendelea hapa.
Ndio.
Kwa sasa imefikia hatua gani?
Kwa sasa tunajenga basement. Kwa sababu nyumba ina basement, ground floor and first floor. Kwa sasa tupo kwenye basement.
Sawa, niko bwana na engineer wangu pamoja na mwenyeji. Kama unavyoweza kuona hapa mambo ni mazuri na ujenzi unaendelea bwana, au sio? Sasa tuendelee kuzunguka tuone kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Okay, tunaendelea kuzunguka. Tutazunguka ili jengo lote, tutazunguka hii site yote ambayo inafanyiwa kazi na si wengine, hawa ni Koreg Company Limited ndio ambao wanafanya kazi nzuri kama hii unavyoweza kuiona. Niko na fundi hapa, tutazungumza naye kidogo mawili matatu kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Fundi wetu ashuke kidogo, au sio? Tunaweza kuongea huko huko, mic huko haikufikii vizuri kama mimi mfupi. Taratibu taratibu. Okay, tuko na fundi hapa, tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na kazi hii ambayo anaifanya. Fundi, mambo vipi?
Safi, habari.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Samueli.
Samueli, hiki unachokifanya hapa ni ujenzi, si ndio?
Ni ujenzi wa kampuni yetu.
Kampuni ya Koreg. Tuelezee kitaalamu kwa ufupi sana ambacho kinaendelea sasa hivi hapa. Pengine mwingine hajui, anasema kupanga panga matofali na kuweka simenti hivi, kiufundi zaidi hii. Tunaizungumzia.
Kinachoendelea hapa ni ujenzi wa kisasa, lakini pia ni ujenzi bora kulingana na kampuni yetu, namna ambavyo inatutoa maelekezo kwenye ujenzi wake, na ndicho tunachokifanya kwa sasa. Tunafanya kitu kilicho bora.
Kitu kilicho bora kwa kweli kinaonekana kitu kilicho bora. Kwa hiyo ile ambayo umelitengeneza hapa ni jukwaa la muda au?
Hili la muda kwa ajili ya kufanya kazi yetu iende kwa haraka.
Sawa. Sawa, nashukuru fundi wangu, asante sana.
Tunaendelea kuzunguka jengo hili, tunaenda kupiga story na mafundi wengine watuambie kile ambacho wanakifanya. Niko na mwenyeji wangu, niko na engineer, tunaendelea kusonga mbele. Yeah. Okay, niko na fundi wangu kama unavyoweza kuona hapo anaendelea na mchanganyo wake. Sisi tutamuuliza maswali mawili matatu. Sogea hivi kidogo tuangalie kamera. Kaa huku upande wangu wa kushoto. He, fundi mambo vipi?
Safi, habari ya uzima.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Julius Stefano.
Julius Stefano. Okay, hii kazi ambayo unaifanya hapa, una uchanganyaje au mchanganyo wako mpaka unapata hiyo ratio imara ambayo haiwezi kuporomosha udongo hata kama mvua ikinyesha?
Ili udongo ili tofali isipate kuporomoka panapokuwa na nani, panapotokea labda mvua labda nini. Huwa tunapima kawaida, huwa tunapima ratio ndoo 8. Hakika ukipima ratio mchanga ukipima ndoo 8 ni sasa na mfuko huu, mfuko mmoja. Ukipima ndoo 8 mfuko mchanga ndoo 8 mfuko mmoja. Hapo ndo unapokupata yule imara wa nini wa ile ratio ya udongo.
Jamani, Koreg Company Limited inazingatia sana thamani ya nyumba yako. Sio tu wanakuchanganyia ili mradi wamemaliza kazi au vitu vingine vinavyobaki wavichukue kama mafundi mwingine, lakini hapa Koreg wanazingatia kitu gani kitakachoifanya nyumba yako iwe imara, ndicho hicho ambacho watakifanya. Mimi nimetoka kuzungumza na fundi wangu hapa kuhusiana na mchanganyo huo. Asante sana, endelea na majukumu yako, naendelea niko na mwenyeji wangu. Okay, kama unavyoweza kuona mafundi wapo kazini na kazi inafanyika vilivyo. Kabla hatujazungumza na mafundi, sasa nizungumze na engineer wangu kidogo kuhusiana na swala zima la ramani. Wakati unamchorea ramani mteja, huwa muda mnapanga nyinyi au muda anapanga yeye wa kuhitaji hilo jengo lake?
Kiuhalisia inategemea na mkataba utavyokuwa umeingia. Kama yeye akisema nyumba yake anahitaji kwa muda fulani kwa haraka zaidi, na sisi tunaendana na spidi yake jinsi atakavyokuwa amesema. Kwa changamoto inakuwa wenda kwenye maelewano katika nini? Katika mfuko wa fedha tuseme. Kama ikiwa hela yake ni chini, ataenda taratibu kutokana na jinsi kiwango chake kilivyo. Lakini kama ikiwa hela yake iko wazi, na sisi tunakimbiza kazi yake kwa muda mwafaka tutakokuwa tumepangiana.
Sawa. Okay, tunaendelea kuzunguka na hapa yuko fundi wetu ambaye tunamfuata fundi wetu kule juu au tunaendelea wapi? Mwenyeji wangu. Tunazungumza na fundi huko juu. Sawa. Fundi tumfuate huko huko juu. Alokuwa juu usimfuate, msubiri chini. Tunakusubiria huku fundi wetu. Kama unavyoweza kuona jamani, hii yote inafanywa, kazi hii yote inafanywa na kampuni ya Koreg Company Limited, ndio ambao wanasimamisha jengo. Sio hili tu, wanakutengenezea ramani ya jengo lako vile ambavyo wewe unataka, lakini pia wanakutengenezea nyumba yako iwe imara, sio tu magorofa, hata nyumba yako wanakutengenezea nyumba nzuri. Okay, fundi wangu. Mambo vipi?
Poa sana.
Mzima?
Mzima.
Wewe hapa upo katika, maana shughuli nyingi sana hapa zinaendelea za kuchanganya udongo, za kupanga tofali, za kufanyaje. Wewe hapa upo kitengo
Kama fundi.
Kama fundi?
Kama fundi kujenga tofali.
Kama fundi kujenga tofali. Unazungumziaje ubora wa kampuni hii katika ufanyaji kazi wenu?
Kwenye hilo naweza nikazungumza kwamba kampuni iko bora zaidi, na ndio maana unaona wanaaminiwa tunafanya kazi kama hivi. Wasinge kuwepo bora na maana tusingekuwa tunapata kazi za kufanya.
Kwa hiyo kazi nzuri ndo ambazo zinawapa uthamani wa kampuni yenu, watu waendelee kuwapa kazi za kufanya, si ndio?
Yes, ndio hivyo, ndo manake.
Sawa, naona hili jukwaa ni kwa ajili ya kazi gani?
Hili jukwaa ni kwa ajili ya kunisupport kama unavyoona najenga hapo juu. Kwa hiyo ni kama mguu wangu wa tatu hapo.
Sawa. Okay, tunaendelea na mwenyeji wangu. Mwenyeji wangu sasa hivi sasa tunaenda wapi?
Kwa hapa tumemaliza.
Tumemalizia hapa.
Kujenga, ndio.
Kwa hiyo hapa jengo limefikia hatua gani mpaka hivi sasa?
Sasa hizi ndo tunajenga tofali za basement. Baada ya tofali tutafuata beam. Ndio.
Engineer wangu. Ehe. Kwa hiyo baada ya ujenzi huu hapa, hiki kinachoendelea sasa hivi Sijui nikuulize kwa namna gani, maana ni shughuli pekee ambazo Koreg inafanya hizi hizi tu za ujenzi wa majengo tu basi, au kuna shughuli nyingine?
Si tunafanya shughuli nyingi. Tupo tunajenga mijengo kama hivi unavyoona, tunafanya finishing ya aina zote, design za nyumba na viwanja pia, kudesign jinsi ya kiwanja chako kilivyo, tu design nyumba aina gani, kutengeneza garden, decoration zote tunazifanya.
Kwa hiyo kama hivi mkishamaliza kutengeneza hili jengo mnamdesignia na garden yake kabisa.
Kila kitu tunavyomkabidhi akiwa amenyosha maelezo mwenyewe, tutamkabidhi ni fungua na ingia.